Mambo bulbul, karibu Mpenja TV tuizungumze michezo vile ipasavyo. Mimi naitwa mtaalamu Aljadi Aziza Ali Shentembo. Niite Jadu, nipo na Tito nyuma ya kamera hii na kwenda kuzungumza na Habibu ama Big wa Simba, shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club. Yeye ana mengi ya kutueleza kwa sababu anasema ni wakati wa raha kwa mashabiki wa Simba Sports Club, na yeye ana raha za kutosha kwa sababu mengi mazuri anayapata kutoka kwa klabu yake ya Simba Sports Club. Ungana na mimi kuanzia hivi sasa mpaka nitakapokupa thank you. Una mengi ya kuyajua kutoka kwake Big wa Simba, lakini pia mengi ya kujifunza kutoka kwake. Nikukumbushe tu nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa pamoja na series kali za kijanja za mwaka huu. Dar es Salaam ni Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani unapata machimbo yao, bila kuwasahau wataalamu wa ulinzi K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi masaa 24 siku 7 za wiki. Kama tu utaamua kufanya nao kazi, basi unakuwa upo salama bin salimin, ukijihakikishia ulinzi kutoka kwao. Wanaosafisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Fanya nao kazi ili uweze kutoa mizigo yako kutoka ughaibuni kuleta hapa nchini Tanzania ama Afrika Mashariki kwa ujumla. Karibu kuanzia hivi sasa mpaka tamati tuzungumze na Big wa Simba, ana mengi ya kutuambia na kuhakikishia utaenjoy, lakini pia utafurahi. Karibu.
Kuanzia mbao ndefu kwenye pre-season mimi nadhani sio jambo la kulizungumzia kwa sababu ukiangalia tuna game ya pili tumecheza leo kwenye pre-season, na pia goalkeeper wetu tangu aende ndo mchezaji nadhani kabla ya Miquissone yeye ni wa mwisho kabla ya Miquissone. Kwa hiyo kuna muda ambao lazima aingie, lazima aonyeshe katika mazoezi ili mwalimu aweze kumpa nafasi. Lakini ukiangalia hata kikosi cha leo kilichoanza kwenye game ya leo tulipata matokeo ya goli 2, ni kikosi ambacho mwalimu amemchezesha Feruzi, sio hata Ali Salim. Kwa hiyo kama mwalimu amemchezesha Feruzi kwamba tunaona anawapa, kwa sababu ni mechi ambazo za kupima na kutengeneza kikosi. Kwa hiyo anapompa nafasi Feruzi, hatujui saa 12 atampa nafasi nani, Ali Salim au atampa Aishi. Kwa hiyo au atampa Jefferson Luiz, goalkeeper wetu wa Kibrazil ya Brazil.
Brazinho.
Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwanza mpaka yule Nyanda unamuona anatua kwenye ardhi ya Tanzania, yupo katika kambi ya Simba Uturuki, anakuja kuitumikia Simba. Elewa kabisa kama umekubali usajili wa mwaka huu ni usajili ulionyoka, basi umeanzia golini. Kama unaamini ujio wa Miquissone ni usajili nzuri, ujio wa Fabrice Luamba Ngoma ni usajili nzuri, ujio wa Onana au Bin Kramo ni usajili nzuri, basi amini kabisa kwamba umeanzia golini. Tumeleta nyanda la kimataifa, nyanda ambalo tegemea kumuona misimu ijao akitakiwa Ulaya kwenye vilabu vikubwa vinavyoshiriki hata UEFA. Hatujabahatisha, hatujaokota. Tumeacha magolikipa kibao ambao walikuwa wanadhani watakuja Simba, lakini uongozi wa Simba umevuka mabara na mabara kwenda paka Amerika ya Kusini kwenye jiji la Rio de Janeiro Brazil kumleta Jefferson Luiz. Elewa ni bonge moja la sajili. Yule mwamba anamwambia kocha, nifanyishe mazoezi usiku na taa zizimwe, punguza mipira, leta ile mipira midogo kama ngumi, na anadaka. Sasa unadhani atashinda kudaka hilo shuti la nani? La huyo Skudu? Wewe unafanya masiala.
Laskudu atoboi.
Ni kama mechi dhidi ya Yanga tumecheza nao, Ali Salim aliweza kutoa clean sheet. Leo tumeleta nyanda la Kibrazili. Unadhani hao wapinzani wanapitia mlango gani? Huu ni mwaka wa furaha kwa wanasimba. Lakini mimi napenda niseme kitu kimoja kwa wanasimba wenzangu. Tarehe 1 tunazindua wiki yetu katika Buza kanisani. Mimi naomba niwaambie wanasimba, huu ni mwaka wetu wa furaha, huu ni mwaka wetu wa mavuno, huu ni mwaka wetu wa kuchukua vikombe. Kwa hiyo mimi niwaambie wanasimba, kuanzia leo na kuanzia tarehe 1 na kuendelea, tuanze pilika ya kuelekea Simba Day. Yaani hakuna chochote kingine ambacho kinatakiwa kizungumzwe ni zaidi ya Simba Day. Hakuna kitu chochote ambacho kitakuja kuua kiki ya Simba Day. Kila mwana Simba akili yake aelekeze sehemu moja tu kuelekea mtoko wa tarehe 6 mwezi wa 8 kwenye Simba Day. Ni Simba Day ya kihistoria. Tunakwenda kuonyesha Simba Day moja ambayo haijawahi kutokea kabisa kabisa.
Haijawahi kutokea. Juzi kwenye upangaji wa draw, Simba nyewe mnaanzia hatua inayofuata na mnamsubiri mshindi kati ya African Stars na Power Dynamo.
Yeah.
Nani aje?
Sisi yani unavyozungumzia Power Dynamo kutoka Zambia au African Stars kutoka Namibia, mimi nadhani kwa level ambayo tumefikia Simba mwenyewe unaona sasa hivi sisi tupo sehemu gani. Simba tumewekwa katika vile vilabu vikubwa kabisa ambavyo vinasubiri vianze katika hatua inayofuata ili kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo unavyoona kwamba sisi tumekaa kule, elewa yoyote unayemwona leo anaanza, sisi sio level yetu. Nielewe ninachomaanisha.
Yaani kwamba
Ambaye unatuona sisi tupo kule tunawasubiri hawa wanaoanza vidudu chekechea huko chini, akina Yanga, akina sijui akina nani hawa, Singida Big Stars, akina Azam, waambie kabisa kwamba sisi magiant, vilabu vikubwa Afrika, vilabu ambavyo vinastahili kupewa heshima yake, tupo kule juu tunawasubiri wacheze michezo yao ya kitoto.
Singida Big Stars, Azam.
Wakubwa tupo juu pale tunawasubiri. Kwa hiyo unaponiambia Power Dynamo endapo atafanikiwa kuingia katika hatua au wa Namibia yeyote, sisi tupo tayari kumkabili na kuweza kuingia katika hatua ya makundi.
Unaofuata. Kwa hiyo sasa hivi yote anayekuja wewe aje, alafu mna mchezo naye Simba Day huyu.
Yes. Sisi tulimwalika Simba Day kwa sababu tuliamini kuwa ni bingwa wa Zambia na tumeona kwamba ligi ya Zambia sio ligi mbaya, ni ligi nzuri ambayo ni ligi pia na wachezaji wenye uwezo, kwa sababu unaona Zambia yote anayekuja Bongo anaonyesha uwezo mkubwa. Tunaye Clatous Chota Chama amekuja, Lali Bwalya tunamuona, Kennedy Musonda yuko pale. Kwa hiyo nina imani kabisa ni ligi nzuri ya Zambia na mabingwa wa Zambia Power Dynamo ni timu nzuri, lakini pia tunaona kwamba endapo itafanikiwa kupita katika hatua hii, hatua itakayofuata anakutana na Simba kama atavuka, basi mimi naamini kwetu itakuwa hii mechi ya Simba Day pia ni mechi ya kipimo, ni mechi ya kujifunza jinsi gani tutaweza kumkabili kwenye mechi ya mashindano. Kwa hiyo nina imani kabisa itakuwa ni moja ya fursa ambayo Simba tunakwenda kuiona kucheza na Power Dynamo ambayo inaonekana inaweza kuja kuwa ni mpinzani wetu katika hatua inayofuata. Ni game ambayo inatakiwa wana Simba twende tukaitazame ili tuje kuitumia vizuri kwenye mechi ya mashindano. Kwa hiyo nina imani kwamba Simba tumejipanga vizuri kwenda kufanya vizuri mwaka huu katika msimu wa mashindano yote ya kimataifa, nikizungumzia mashindano haya ya klabu bingwa pia na Super League. Kwa hiyo tuko vizuri, tuna kikosi kizuri, tuna benchi la ufundi lililoshiba. Mimi niwaambie wana Simba wenzangu, tununue jezi za Simba, tukate tiketi kuelekea Simba Day. Huu ni mwaka wetu, ni mwaka wa mavuno. Mimi napenda kusema kitu kimoja. Huu mwaka hatucheki na nyani. Ninaposema huu mwaka hatucheki na nyani, tunaogopa tusijevuna mabua. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa mavuno.
Sawa, tumalize hivi. Kuelekea ngao ya jamii. Mkutane Mkwakwani, wewe una mbambamba, mkutane Mkwakwani.
Yeah. Mimi niseme najua naanza dhidi ya Singida Big Star. Nimejipanga kuanza msimu huu baada ya Simba Day, nimejipanga kuanza kuchukua kikombe cha ngao ya jamii. Ili niweze kuchukua kikombe cha ngao ya jamii nitashinda mechi yangu ya kwanza dhidi ya Singida Big Star, lakini pia na nia na mazumuni ya kushinda mechi ya fainali ambayo nitacheza naye huyo kama atakuwa Yanga au Azam. Kivyovyote lazima mwaka huu nianze. Nimesema mwaka wa mavuno. Mwaka wa mavuno sivuni mahindi wala sivuni mtama wala sivuni mchele, na kwenda kuvuna vikombe. Na adha na mechi dhidi ya ngao ya jamii fainali, tunachukua ndoo na Simba wakawa wakiamini hilo. Tukitoka Simba Day tunahamishia nguvu Mkwakwani, tunakwenda kuchukua ngao ya jamii, tunakwenda kuinda makombe mengine ambayo yako mbele yetu.
Sawa Big. Bwana mimi nikushukuru. Mimi nikae hapa sasa. Mimi nikae hapa ili nifunge ili watu. Bwana huyo ni Bigi, mwanachama lakini pia shabiki wa Simba Sports Club. Umemsikia tambo zake kuelekea katika msimu unaofuata wa mashindano. Simba Sports Club hivi sasa ikumbukwe yupo kule nchini Uturuki akijiandaa kwa ajili ya msimu unaofuata wa mashindano. Jambo ambalo lipo mbele yao hivi sasa ukiachana na Simba Day ni mechi ya ngao ya jamii ama mechi za ngao ya jamii, kwa sababu hivi sasa ni timu nne zinashiriki kuwania ile ngao ya jamii. Tambo zake kuanzia pale ambapo nimeanza kuzungumza naye mpaka hivi sasa, bila shaka umeenjoy, lakini kama ni kujifunza pia umejifunza. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Tito kwenye kamera hii, tunapewa nguvu Mpenja TV na NBC. Hawa pia ni wadhamini wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara. Wanakuambia shinda mechi zako kibabe. Unajua ni kwa namna gani unaweza kushinda mechi zako kibabe kupitia NBC? Basi fika kwa wakala yote wa NBC aliye karibu na wewe, utaweza kujua ni kwa namna gani unaweza kushinda mechi zako kibabe. Mpaka leo haujajenga, shida ni nini? Vijana Real Estate, uuzaji wa viwanja lakini kwa bei nafuu na vimepimwa, ni suluhisho lako. Pata viwanja kwa bei nafuu lakini vilivyopimwa ili uweze kujipatia mjengo ama uweze kuanza kutengeneza mjengo wako mapema. Lakini Mpenja Baba Shop anakuambia weka nywele zako sop sop. Hadi wakati mwingine, kwa heri.